Nahisi kama naota vile. Yaani siamini amini kabisa kama kweli Shakira amerudi mjini na hivi ninavyozungumza yupo njiani anakuja. Siamini kabisa, nilimisi sana mpenzi wangu. Da, tumetoka mbali ujue. Mbali sana, nakumbuka enzi hizo nikiwa bado shule, sina hata mia. Sina hata hela kununua madaftari saa ingine. Shakira alikuwa ananipa vihela vyake na nanunua madaftari. Watu walikuwa wananisema kinoma kwamba anatumika na watu wengi. Ila mimi sikujali wala nini. Mapenzi yetu yalikuwa ya dhati. Alikuwa akinihudumia yule. Siwezi kumsahau mpenzi wangu Shakira. Da, bora amerudi bwana, tuweze kuendeleza mapenzi yetu. Mimi najua ananipenda sana na mimi pia nampenda vile vile. Nilisema kama nisipomuoa Shakira sitaoa tena. Na kweli Shakira amerudi. Na sasa hivi niko vizuri, mimi ndo nitamhudumia. Si unajua tena zamu kwa zamu. Nina furaha kama zote namsubiri.
Oh jamani, mpenzi Robert, siamini unajua, yaani siamini kabisa kama nimekuona tena jamani. Unajua nilikumisi sana. Siamini jamani, nilikumisi sana mpenzi. Unaendeleaje lakini?
Hivi we Shakira, umeanza michezo gani? Hivi unajielewa kweli wewe? Hebu niambie kwanza kabla ya yote, huyo mtoto umemtoa wapi? Niambie, nieleze, umemtoa wapi huyo mtoto? Nimekuona anko. Wewe uliniambia ni rafiki wa baba. Naomba nisaidie anko, naumia mimi, nakimbizwa. Wanataka kuniua, wana kisu. Wananiogopesha anko. Wanataka kuniua Jamali na Musa na wengine. Anko nisaidie anko. Uliniambia wewe ni rafiki yake na baba, nisaidie anko. Anko Robert. Aisee, pole sana mdogo wangu. Umesema Jamali pamoja na Musa. Pole sana. Uko sehemu salama sasa hivi. Usijali. Mimi niko pamoja na wewe na nitakusaidia. Nataka nijue huyu dada amekupata wapi na imekuwaje huko huku? Inawezekana vipi?
Yaani we Robert, umenikwaza sana. Yaani nimetoka huko na furaha zangu, nataka nije nikukumbatie. Unakuja kuanza kuniuliza maswali ya ajabu ajabu. Baada ya kunichangamkia, unaanza kudili na huyu dogo. Huyu dogo unamjua wewe? Wewe unajua nimemtoa wapi? Yaani sijaelewa kabisa, wala sijapenda. Tulivyokuwa tumemisiana, nilidhani una furaha ya kuniona mimi, lakini ninashangaa unaanza kuconcentrate na huyu mtoto. Hata umjui. Sijapenda kabisa. Mi sijapenda na wala sielewi ni kitu gani kinaendelea. Kumbe unipendi. Mi nilijua unanipenda kama ninavyokupenda mimi. Kumbe nilikuwa nimekosea. Asante sana Robert. Asante.
We Shakira, hebu nisikilize kwanza. Unajua huyu mtoto anatafutwa? Kwanza wewe umemtoa wapi? Siku hizi unajihusisha na makundi maovu, sio? Inawezekana vipi upo na huyu mtoto? Kwa sababu huyu mtoto ametekwa na anatafutwa na polisi. Sasa wewe umeonekana naye, wewe unadhani mimi nitakuelewa vipi? Unataka nianze kukuchangamkia wewe wakati huyu mtoto anatafutwa na yuko katika hatari? Hebu niambie kwanza, amefikaje kwako? Nieleze kila kitu.
Bwana, mimi naona tu unanichanganya. Mimi huyu mtoto hata simjui. Nimemwokota huko Mlandizi. Ndio tukajikuta tuko wote. Na yeye ndo kanisababisha mpaka nimefika, nimekuja huku Temeke. Nimekimbizana huko na watu kutokana na yeye ndo kasababishia. Ikabidi tu nimchukue nije naye huko kwa anti. Sasa mimi nakushangaa tena unaanza kunilaumu mimi. Mimi hata sielewi kinachoendelea. Hebu niambie kwanza, nieleze kila kitu. Wewe umemfahamu vipi huyu mtoto pia? Na uniambie ni kwa nini unanifokea mimi baada ya kunisikiza hata nikueleze nimempata wapi.
Naomba nisamee, ila nilipaniki nilipomuona huyu mtoto kwa sababu najua kabisa yupo hatarini. Alikuwa ametekwa na tulikuwa hatujui alipo na jeshi la polisi linahangaika kumtafuta. Sasa kitendo cha kukuona naye wewe, nilishtuka nikajua umeanza kushirikiana na watu waovu. Nisamee sana. Ila historia ya huyu mtoto ni ndefu sana. Amempoteza baba yake, amempoteza mdogo wake, alafu kingine mama yake amefungwa, yupo gereza, yupo kituo cha polisi. Kwa hivyo mimi nilikuwa katika upelelezi wa kufuatilia ile kesi, na ndio maana nilipomuona nilishtuka sana. Na huyu mtoto ananifahamu, nilikuwa nyumbani kwake katika msiba wa baba yake, na ndio maana ananiita uncle. Nilimjitambulisha kabisa mimi ni rafiki wa baba yake, ila kiukweli mimi nilikuwa ni askari nafanya upelelezi pale nyumbani kwao. Kwa hivyo nilipomuona nilihamaki sana, na wakati mwingine pia nimefurahi kwa sababu anatafutwa na amepatikana.
Jamani, maskini wa Mungu. Unajua mtoto yaani nilikutana naye tu usiku unajua. Nimemwonea huruma sana.
Amekuwa akiweweseka sana usiku. Kumbe amepitia mambo magumu sana. Hii jamani, na bora tu hata alipokutana na mimi. Pia alinisaidia usiku ule, nusu tu watu wanifanyie vitendo viovu. Yeye ndo akanisaidia na ndio maana nikaamua kumchukua, nikaenda naye nyumbani kwangu. Pole sana dogo, usijali, umeshafika sehemu salama sasa. Hatimaye utaweza kurudi nyumbani kwako. Kwa sababu amekuwa akiongea tu vitu vingi vingi vya kutisha, mara niite mama, mara aropoke kwamba anakimbizwa, mara amtaje sijui nani. Amekuwa akimtaja sana huyo Jamali na Musa, lakini mimi nilikuwa sielewi chochote. Kwa hivyo kuna muda anakaa sawa, nikimkumbatia anakaa sawa. Afadhali kama wewe unamfahamu. Da, maana nilikuwa sielewi hata nampeleka wapi. Maisha yangu yenyewe tu siyaelewi elewi. Mimi nadanga huku na huku, alafu tena na mtoto. Da.
Da, aisee, umefanya jambo la maana sana kumchukua huyu mtoto na kukaa naye, kwa sababu umetusaidia sana, maana angekutwa na watu wengine ambao wana nia mbaya, wangeweza pia kumpeleka sehemu mbaya. Afadhali da, namshukuru Mungu kwa kuwa Isaac sasa amepatikana. Nadhani mama yake sasa atakuwa na furaha huko alipo, na familia yake pia itakuwa imepata amani, maana ametafutwa sana. Yuko sehemu salama sasa, itabidi niweze kwenda naye katika kituo cha polisi ili aweze kumwona mama yake na familia yake pia iweze kujulishwa, na upelelezi mwingine pia bado unaendelea. Da, asante sana Shakira, lakini bado maisha yako ni bado ya kuhangaika huku na kule. Acha bwana hayo maisha, mi nakupenda ujue, mi nataka uwe mke wangu, tuweze kuishi maisha mazuri, uache kuhangaika na wanaume, au bado nataka kuendelea na hayo maisha?
Hapana mpenzi, mimi bado nakupenda. Nitaacha kabisa maisha ya kuhangaika hangaika. Tuishi wote. Auntie alivyoniambia bado hujaoa, nilifurahi sana. Na ndio maana nikakutafuta kwenye simu. Na ndio maana niko hapa. Mimi niko tayari kubadilika. Kweli tena nakuahidi.
Shakira mpenzi wangu, naomba nikuulize kitu. Ulivyokuwa huko pamoja na Isaac, kuna mtu mwingine yoyote ambaye amekuona naye? Mtu ambaye labda unamfahamu au mtu ambaye unamtilia mashaka? Hebu niambie, kuna kitu nataka unisaidie.
Kusema kweli, hapana, kwa sababu mtu pekee ambaye amemuona ni shangazi yangu pamoja na mtoto wake Mariam basi. Na mimi hapa hakuna mtu mwingine aliyemuona kama niko naye mimi. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye atakuwa ametuona. Maana tulivyotoka kule tulipanda tu daladala moja kwa moja mpaka pale kwa anti.
Basi ni vizuri sana kwa sababu sasa hivi siwezi kuondoka na huyu mtoto. Mimi nitakuomba uweze kukaa naye, uendelee kukaa naye hapa kwangu. Si utaendelea kukaa, utabaki hapa kwangu mpenzi wangu, tuweze kuishi wote. Alafu mimi nitaelekea kazini, nitawajulisha mabosi kila kitu kinachoendelea. Kila kitu kikisha kuwa shwari, then ndo tutakuja kumchukua. Ile inabidi kule tu wajue kwamba yupo sehemu salama, kwa sababu hatuwezi kumrudisha nyumbani kwake sasa hivi na hatujui kabisa, kwa sababu huko nyumbani pia kunaweza kukaa kuna shida. Kwa hivyo inabidi asiende, ila tu waweze kujulishwa watu wake wa muhimu kwamba yupo sehemu salama. Ni hilo tu nilikuwa nataka nikuombe mpenzi.
Yaani huna hata haja ya kuniomba mpenzi, hilo sio ombi, kwangu ni amri, tena ni shaiti. Mimi nitakaa hapa kwako, wala sitaenda popote na nitakaa na huyo mtoto. Usijali mpenzi, yuko sehemu salama. Mimi nitabaki naye hata utakapokuwa unakwenda kazini. Hakuna shida kabisa.
Asante sana Shakira mpenzi, utakuwa umenisaidia sana kwa sababu hili jambo ni kubwa sana na kwa upande mwingine linasikitisha, na huyu mtoto ataumia sana. Itabidi tumlinde kwa vyovyote vile. Mwanangu Saida, uko sawa? Tumekusikia unapiga makelele humo ndani, nikasema nije nikuone. Ni nini kinaendelea? Hebu niambie mwanangu, ni kitu gani kinaendelea? Uko sawa kweli?
Yaani mamdogo, bora tu umekuja. Naomba tukae wote chumbani. Mimi naogopa mamdogo. Nimeota ndoto mbaya sana mamdogo. Alafu pia nikamkumbuka kaka pamoja na mwanangu. Naumia sana mamdogo. Sijui kama hata naweza kulala peke yangu humu ndani. Najisikia vibaya mamdogo. Hiyo ndoto niliota ni mbaya sana, imenishtua. Na ndio maana nikapiga kelele mamdogo. Nina machungu makubwa sana kumpoteza kakaangu pamoja na mwanaye mamdogo. Mamdogo, siwezi hata kujizuia tena mamdogo. Nilikuwa nimenyamaza lakini Uchungu umenikaba sana sasa hivi.
Naelewa mwanangu. Pole sana mwanangu Saida. Najua mnaumia sana, na sisi pia tunaumia vile vile. Tumepatwa na mapigo makubwa sana, mawili kwa wakati mmoja, na ndio maana unaota hata ndoto mbaya. Ila usijali mwanangu, tumeshamzika, tumewazika tayari. Tusiendelee kulia tena, ila cha msingi ni kuwaombea tu waweze kupumzika salama, na huko waendako waweze kupata makazi mema. Tukiendelea kulia tunajiumiza sisi. Jikaze mwanangu, jikaze, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu atatupa faraja na tutarudi katika hali ya kawaida. Pole sana mwanangu Saida, pole.
Asante sana mama mdogo, nitajitahidi nijikaze, nisiendelee kulia. Ni kweli ulivyosema, tukiendelea kulia tutazidi tu kuumia sisi, vichwa vitatuuma na presha pia labda zitapanda. Inabidi tu tujikaze, ni mapenzi ya Mungu.
Ni kweli mwanangu, hatuna namna. Sasa lakini mbona uko peke yako? Mdogo wako yuko wapi? Amina yuko wapi? Jioni hii mlikuwa wote, lakini sasa hivi sijamuona muda mrefu kweli. Sijui atakuwa ameenda wapi. Mi nilidhani mko pamoja.
Hapana mama mdogo, mimi sipo naye. Nilikuwa tu naye ile jioni, lakini kuna muda nilimwona anatoka, labda atakuwa anaenda dukani. Sijamwona pia muda mrefu mama mdogo, sijui alipo.
Saida mwanangu, usije kawa unamtetea huyo mdogo wako. Unajua ni mdogo kwako eh? Asije tu akawa ameenda kwa wanaume, maana atakuwa ameniangusha sana. Alitakiwa akae hapa nyumbani, tuna msiba, lakini yeye anatoka anaenda kwa wanaume. Sasa ngoja arudi, atanitambua mimi ni nani. Ila kama utakuwa unamtetea utakuwa umeniumiza Saida. Ungeniambia tu ukweli.
Hapana mama, naelewa, yule ni mdogo wangu, siwezi kumruhusu akaenda kwa wanaume. Atakuwa tu ameenda mahali atarudi. Na kama ningejua labda anaenda kwa mwanaume, nisingemruhusu mama. Usijali, mimi sipo hivyo mama mdogo. Mimi nampenda sana mdogo wangu, sitaki aharibikiwe.